Mtazamaji, na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, Nipashe Mwanga wa Jamii, magazeti ya kimichezo Championi, pamoja na gazeti la Mwanaspoti na Bingwa. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni utaratibu urejeshaji wa ndege waanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kanuni za uchaguzi zaibua hisia tofauti. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Wazazi watakiwa kuogesha watoto kubaini ukatili wa kingono. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na awamu ya kwanza UDOM UDSM waenda 8,000. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kila siku saba wakimbizi 2,000 kurejeshwa Burundi. Habari pia ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Simba sio riziki, CAF, Miss Tanzania kutumia Kiswahili kimataifa, Mwakyembe asikitishwa kuchemsha FEASA. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Timu ngeni zaanza vizuri ligi kuu bara. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kushikiliwa ndege ya ATCL, waziri afanya vikao hadi usiku wa manane, AG aongoza jopo la mawakili wa serikali Afrika Kusini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Hatma ubunge wa Lissu leo, na wagonjwa 26 wa moyo kutoka Zanzibar wafanyiwa upasuaji JKCI. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni haikuwa bahati, Simba yatupwa ligi ya mabingwa ikionyesha kiwango bora. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Biba hali watarajia mtoto, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zahera aanika siri za kuifurusha Township. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni masharti ya uchaguzi wa serikali za mitaa usipime. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mahakama Kuu kutoa uamuzi pingamizi la awali dhidi ya Lissu, na mwanafunzi aeleza alivyokataliwa hospitali tatu baada ya ajali ya Moro. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Polisi Temeke wazuia dhamana za viongozi wa ACT Wazalendo. Naibu waziri atatua mgogoro wa ardhi wa miaka 15 Tabora. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Urais Liberia waanza kuwa mchungu kwa George Weah. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ni kocha Songo afichua siri kipigo Simba. Zahera atambua kuingoa Zesco, atamba kuingoa Zesco. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni msajili afunguka mambo mazito vyama vya siasa, aagiza hesabu zilizokaguliwa ziwekwe hadharani, avionya kuto kukiuka sheria ya uchaguzi serikali za mitaa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kivuko cha bilioni 5.3 neema mpya kwa wananchi wa Mafia na Nyamisati. Na katika habari nyingine ni Polepole awashukia watendaji maji na kilimo. Uvuvi haramu umebaki historia, wakimbizi wote lazima waondoke, na ukilipishwa nguzo ni bipu haraka nitakupigia. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Ukurasa wa mwisho umeandika wachezaji Yanga Sports Club walamba mamilioni, Tanzania nje CECAFA, UD Songo yaiduwaza Simba na Zaha kuchukua nafasi ya Neymar. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini pia Kocha Arsenal akasirika. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Uhuru ukweli daima, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni sakata la ATCL, jopo la wanasheria la tua Afrika Kusini ni kuifuatilia ndege iliyokamatwa nchini humo kwa amri ya mahakama kisa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Wakimbizi 2000 sasa kurejeshwa kila wiki. Vyama vyaeleza hofu kanuni za uchaguzi serikali za mitaa, au amke kwa shoka wenye hasira kali wa mchoma moto. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika kilichoiua Simba taifa, kazi kwa Yanga na Azam. Kiungo mkabaji shida, Zahera kuelekeza hesabu kwa Lwandamina huku Ndairagije akipiga hesabu. Luiza hoji penalty, Klopp akikunwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na gazeti hapa la Championi ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni baada ya kufunga Balinya aogelea noti Botswana, mwenyewe atoa kauli ya kibabe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba yatandaza soka yatupwa nje CAF. Metacha aliamsha dude Yanga, Zahera avurugwa. Micho aweka rekodi Afrika, Man City yaisogelea Liverpool kileleni na Pepe avunja rekodi kali ya Van Dijk. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Solskjaer amponda mwamuzi, Pepe avunja rekodi kali ya Van Dijk na lakini pia Man City yaisogelea Liverpool. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi. Huu ni ukurasa wake wa mwisho. Mwanaspoti, habari kuu ni miujiza ya bao la Balinya, Zahera aanika ukweli, asema kazi ndo imeanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Si bure kuna mkono wa mtu, bao 1-1, hiyo ni Simba. Dili la Sanchez pasua kichwa, habari ni katika ukurasa wa ndani. Murshida wajaza Msimbazi mamilioni, Lipuli FC Kamwene, Chirwa mbona bado, na Yanga yavunja mwiko CAF. Feitoto sasa ajishtukia, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Man City moto chini. Habari hii imechukua nafasi kubwa katika ukurasa wa mwisho, lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema PSG yamtaka Zaha nafasi ya Neymar. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni FIFA yaibeba Yanga CAF, Zahera meno nje atamba, waliokuwa wakichonga watamkoma. Mwakalebela alichowafanyia Township Rollers hawatasahau milele. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wayanga gumzo Uganda, lakini Balinya wa Yanga gumzo Uganda. Ozil imekuwaje tena Arsenal? Hilo ni swali. Na kutolewa mabingwa Afrika, Kotei Okwi watajwa Simba. Miguu ya Paul Pogba, Neymar Jr inahitajika kuiokoa Madrid. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dudu Baya amrudia Mungu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika pisha njia. Man City yanoga ugenini yaishusha Arsenal EPL. Huyu Puki weka mbali na watoto. Na huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti hapa: Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, Nipashe mwanga wa jamii, gazeti la Championi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Baada ya muda mfupi atakuwepo hapa Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.